Wanaishi vizuri jameni, hii ni TV yote. Na hii inakaa tu huko mto yetu ya Usago. Ai, hii ni River Meander, River Meander hii nilisoma tu nikiwa primary school. Oh, mzuri sana madam.
Ai, sasa habari yako? Unaendeleaje?
Niko salama.
Karibu kwetu.
Naona mko na TV mzuri hapa.
Mm. Asante. Unaendelea poa?
Niko salama.
Okay. Ni poa.
Oh, wewe ndio unaitwa nani?
Naitwa Goretti.
Goretti.
Mm.
Hey, kama wewe ndio baba yako alikuwa Dagoretti Kona. Na mko na nyumba mzuri. Hii ni ya nini imewekwa maka?
Haujui, hujaiona?
Hey, na inawaka.
Yeah.
Hey, mwana waka. Mwana wanazi inazingisa inawaka, inazimika inawaka. Usaisikia hiyo wimbo. Inawaka vizuri.
Lakini hakuna shida tumepita.
Yo, na bosi wa na umebeba.
Nimebeba aje?
Umebeba yani. Kwani uko na mtu kweli? Kuna nyuma background ingine smart yani. Dagoretti. Goretti.
Mm.
Kuna background ingine wewe ukipata mtu anajua kupenda kama mimi unaweza hisi vizuri.
We, ni nini unasema? Nini bana wewe?
Si kwani huwezi jiona vile umebeba? Kwani unaogopa nini bosi?
Hivyo ndio hauna heshima kwa nyumba za watu, unaenda ukianza kuambia vile watu wamebeba.
Kwani nyumba ya watu waje? Sina appreciate tu vile huko.
Kwa so unaendanga we unanijua. Hii ndio time yako ya kwanza kuniona.
Si labda si mimi najua hii ni nyumba ya bosi, labda unafanya hapa.
So wenye wako hapa tu, hata kama nafanya hapa, unafaa tu kumwambia vile ana nini amebeba.
Kwani nimesema vizuri kama nyumba yako ni mzuri ya? Kwani nimesema vibaya madam? Si nimeku appreciate tu. Kwani nini unakasirika? Najua unanipenda. Vile mimi unajua wanaume wanawake unipenda for love at first sight.
Unapendewa nini wewe?
Hii wanawake wengi unipenda hii, unajifanya tu.
Mimi ni moja wao wanawake We, ni nini unanifanyia hivyo?
Madam, acha kujifanya.
Mbona huna heshima kwa watu? Daddy, daddy, hebu come.
Daddy tena.
Hizi hao ndio watu wenye unaniwekea kwa nyumba.
Bosi, kwani ni daddy tena?
Nimesema nini? Uko aje?
Madam.
Mbona rafiki wako ananiguza?
Hapana, sijakuguza, nimesema bosi.
Rafiki wako ananiguza na
Wewe Ja MJengo umefanya nini?
Bosi, nilikujia ile pia.
ananiambia mambo vile nimejibeba. Hizo ni gani?
Amefanya nini? Ja MJengo umefanya nini?
Huyu madam sijui nini. Kwani ulikuwa na mfanyikazi hapa?
Ha? Mfanya kazi gani?
Ama huyu mimi nilikuwa
Mimi nakaa mfanyikazi.
wafanyikazi siku hizi unajua wanang'ara eh?
Nini umefanya Ja MJengo? Nini umefanya?
So hata kama ningekuwa na mfanyikazi, dadi anafaa kuniguza.
Nimekuja tu
Mbona ananiguza?
Amekugusa.
Ananiguza matako kwa nini?
nimekuguza aje? Nimekuguza wapi hapo?
Si umeniguza matako?
Acha kusema hiyo manasema unasema. Mimi naweza kuguza mtu hapa na mkono.
Ja MJengo umefanya nini?
Umeniguza, unaniguza matako kama nani? Dadi, hawa ni watu wa gani unaniletea kwa nyumba?
Daddy, kwani wewe ni daddy?
Ja MJengo umelewa?
Kwani huyu ni wife wako bosi?
Umelewa?
Sijalewa bwana.
Alafu nini umefanya?
Kwani wewe ni bibi ya bosi?
Utaenda kwa watu na unaanza kuwashikashika.
Si
Hata kama si mke wangu lazima ungemshika.
nilikuja nilikujia ile kazi nilikuwa nakujia.
Alafu sasa kazi ndio umekuja hapo hiyo kazi, ndio? Hii ndio kazi ulikuja nayo.
Ai, unajua sikuwa najua kama huyu ni umekuwa umeoa.
Hata kama si hivyo lazima ungefanya venye umefanya.
Uko na ruhusa ya kuguza msichana yoyote kwa hii
Eh?
Sijakuguza, nimefanya tu na remote, remote ndiyo imekuguza.
dunia kama si yako? Unafanya na remote, unafanya na remote, unafanya kwangu.
Ja MJengo unataka kwenda ndani, si ndio?
Nilikuwa na
Unataka kwenda ndani?
Una appreciate nini?
appreciate the feel.
Wewe unaenda kwa manyumba za watu ukiappreciate.
Bosi, kama ni bibi yako Mungu alikubariki. You are a blessed.
Unataka kwenda ndani, si ndio? Unataka kwenda ndani.
Mimi naomba, nimekuja tu kuomba kazi ndugu yangu.
Na unataka kwenda ndani, si ndio?
Macho ya maina pazia. Na hiyo pazia ndio inanitatiza ndugu yangu.
Hivyo ndio unafanyaga? Hivyo ndio unafanyanga?
Nimekuja kutafuta kazi na shetani.
Watu kama usiwahi rudi kwangu na hizo tabia. Mkikutana na yeye dadi, mkutane na huko nje. But si hapa kwangu.
Una
Mimi siwezi deal na watu hawana heshima.
madam, nimekuja tu kuomba kazi.
Hauna hata heshima.
Hata mimi ni mtu tu wa kawaida.
Umekuja kuomba kazi na unanishika matako kama nini?
Mimi nahisi tu per day nimekuja kuomba tu kibarua ndugu ya dada yangu. Sikuwa najua.
So badala uconcentrate kwa job, una concentrate kwa matako za watu.
Unajua unaweza fanya mtu kumbe kuna watu washago wamenikalia chini leo nikipewa kazi.
Ja MJengo, ulipitia wapi ukikuja hapa?
Mimi nimepita tu, mimi sijai jua uko na mtu hapa. Sasa
Sasa niko na mtu aje? Sasa ilikuwa kuja kushika mtu wangu hapa.
sijamsika, nilikuwa na mshukuru tu vile ameniletea furaha kwa macho, sikuwa najua.
Hiyo ni tabia gani sasa unafanya?
Ndugu yangu, nimekujia tu ile kazi. Kama hii iko niambie juu hii kisirani ilianza sijui ilianza aje. Sijamuongelesha kwa ubaya.
Sawa, kuja Saturday Ja MJengo.
Saturday aje na kazi. Saturday kazi ni.
Kwanza umekosa, nakwambia kuja Saturday umekosa, kwanza ifai nikupatie kazi. Si umekosa hapa?
Sasa nimekosa aje?
Si umekosea?
Kama mimi sijui kama ni wa hapa.
Na hata kama ungekuwa mfanyakazi ungemfanyia hivyo. Hivyo ndio unafanyanga kwa nyumba za wadosi.
Sasa mtu akiprasisi, unajua hizo ndio inafanya watu waolewi. Sasa mtu akitaka kuonyesha mapenzi na ni sijui aje.
Unakuja kuonyesha mapenzi kwa mtu wenyewe Ja Mjengo.
Sasa hiyo kitu kidogo ndio itafanya unyime mtu kazi bwana.
Hiyo ni kitu kidogo.
Sijamsika, nimefanya tu na remote hivi. Hata remote ndio unafaa ulize kwa nini imezika.
Ja Mjengo umeoa.
Mimi nimeoa, niko na bibi.
Umeoa. Mke wako akifanya hivyo utafurahi.
Mke wangu naye hizi kama amefanyiwa kama ziko sita, kama niko sitafurahi.
Enda kuja Saturday Ja Mjengo.
Kama ziko sitafurahi.
Enda kuja Saturday.
Sitajua.
Enda kuja Saturday.
Sasa Saturday aje na nini?
Si nimekwambia? Unataka kupoteza kazi, si ndio?
Si unipe tu kazi ulisema ni inaanza kesho.
Haya, kuja Saturday, utakuja kufanya Saturday.
Sasa kitu kidogo. Si mnaambia watu kama mko na watu wamebeba hivyo kwa nyumba.
Ja Mjengo toka.
Sasa hii kitu kidogo na sio tamaa.
Hivyo ndio utakuwa na bebo na tamaa kila kitu. Sasa watu fundi yenyewe utafanya aje?
Tamaa iliua fisi.
Sasa ukatoka ndio imekuua sasa. Hiyo ofisi ndio imekuua sasa. Sababu usikiangi wewe.